Unashindwa kuitumia vizuri. Kwamba Mungu ni chizi kukuumba wewe kuwa mwanamke. Eti jamani, kwamba Mungu ni chizi kukuumba kuwa wewe mwanamke. Kwa nini sasa nafasi yako hiyo unashindwa kuitumia vizuri ilete tija kwa Mungu? Wenye viti wa matawi wasichana, Bwana Yesu asifiwe, punga mikono. Wenye viti wa matawi ambao ni wasichana, hebu msimame tuone. Mbona makamu sijasema mkae? Hivi hiyo fursa ya kuwa viongozi japokuwa nyinyi ni wanawake, hivi mnaitumia vizuri kweli? Wakina kaka wale wenye ndevu kama wangu wale wanaelewa kwamba kuna kifaa kipo hapa? Au wakipita pale mbele mnamwogopa? Kwa hiyo kama najua nafahamu kabisa mnawaogopa. Sasa ninakutuma leo, wewe binti ambaye ni kiongozi wa tawi lako, hakikisha hiyo nafasi unaikamatia nini? Vizuri. Usianze kumwogopa mvulana eti kwa sababu yeye ni mvulana. Wewe kamatia vizuri. Ukiwa kutoa maamuzi, hakikisha maamuzi yako yamesimama vizuri. Usianze kutetereka, hata kukolomea bezi. Mwambie mimi nimeamua, mimi ndio mwenyekiti. Hata akisema oya sisa, mbona unanizingua? Mwambie na mimi nakuzingua pia, mimi ndio mwenyekiti hapa. Sasa kuna mabinti wengine nafasi wamepewa alafu hawajiamini amini yani. Wanafikiri kwamba nafasi za uongozi ni za wanaume tu. Nani aliyekuambia? Kama umekaa na mdada, mwambie nani amekwambia kwamba nafasi za uongozi ni za wanaume tu? Amesemaje? Mwambie ukipata fursa ya kuwa kiongozi, sasa mwambie wa kike, ukipata fursa ya kuwa kiongozi, hakikisha unaitumia